Pilau lete viungo vya pilau. Ukitaka kula wali nazi lete nazi. Sasa wewe unataka kula wali nazi, alafu unaleta maziwa. Si umeelewa? Uwezi ukaupata mzuri mpira mzuri kama wachezaji wako sio wazuri. Simba leo unaiona mpira unapigwa, kuna Neo Maema, kuna Alassane Kante, kuna Gwe, kuna Haura, kuna Loemba, kuna Chama. Uwezi ukaona mchezaji kama Chama alafu usicheze mpira, au Neo Maema. Hawa ni wachezaji ambao wanajua kudistribute mipira. Ndio maana wana Simba wengi hawajui kazi ya Maema. Wanapiga melele Maema mbona anaachwa dakika 90. Unaijua kazi anayofanya Neo Maema? Mamelodi ule mpira anaocheza ni Neo Maema. Ndio alipoupatia. Kwa hiyo yule ndio distributor. Ukiona Simba anapiga pasi 300, 400, ujue Maema yuko uwanjani. Chama yuko uwanjani. Alikuwa Chama. Lakini Chama ukishamweka katika majukumu anayofanya Neo Maema, timu ipige pasi nyingi. Chama tafsiri yake juu kule unampunguzia tena majukumu. Kwa hiyo Chama jukumu aloachiwa sasa hivi juu, ndio maana unaona anafunga. Tangu Neo Maema acheze, akabidhiwa majukumu ya kuichezesha timu. Yaani pass, yeye ndo anachezesha timu, playmaker, yani free roller. Tafsiri yake Chama anakuwa yuko free, akili yake inakuwa ndani ya box. Yeye za kutoa assist au kufunga. Kwa hiyo Chama ndo majukumu aloachiwa sasa hivi kule nini kule juu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukapata mpira mzuri kama wachezaji wako sio wazuri. Lazima uwe na kariba ya wachezaji. Yanga alikuwa anacheza mpira mzuri kwa ajili ya mchezaji gani? Unamjua? Khalid Aucho. Umeelewa? Aucho ndo alikuwa mipango yote ya Yanga ya kupiga pasi nyingi ni Khalid Aucho. Hao wengine kuna Mudathir, Max Nzengeli ni kukimbia kimbia. Pacome akipata mpira ni kukimbia kimbia. Lakini ukitaka timu icheze uwe na wachezaji kama design ya nini? Ya Khalid Aucho, Aziz Ki, ambaye ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kuanza, ana uwezo. Umeelewa? Lakini Yanga tangu wamuondoe Aziz Ki ndio tatizo la Yanga lilipoanzia. Na huyu anayosema Yanga imeshuka, Yanga imeshuka wapi? Kwani Yanga mwaka jana kamaliza na pointi ngapi? 82. Mwaka huu akimaliza mechi zake zote anamaliza na pointi ngapi? Si 78. 82 tu 78 zinapokea pointi ngapi? Si pointi 4. Hizi pointi 4 mwaka jana alizipata kwa Simba, alimpiga Simba nje ndani. Si umeelewa? Lakini mwaka huu Simba amegoma. Kapata sare mbili, maana yake kapata pointi ngapi? Kapoteza ngapi katika sita? Pointi 4. 4 ndo hizi ambazo Yanga wanazozipiga kelele. Kwa hiyo sio kama Yanga imeshuka kiwango. Yanga iko vile vile isipokuwa Simba imeimprove. Si umeelewa? Kwa Simba ndio imeimprove. Ukienda kimataifa Yanga kamaliza na pointi 8 mwaka jana. Mwaka huu Yanga kamaliza na pointi ngapi? Si vile vile sasa. Kwa kimataifa kamaliza vile vile na huku kwenye ligi ni vile vile isipokuwa Simba imeimprove ndio ilomzuia Yanga asipate hizo pointi 82. Kachukua 4 sio.
Wanasema baada ya Pedro Gonçalves wamtegemee Steve Barker. Nimemsikia shabiki mmoja wa Simba. Steve Barker hachezi mpira wa kuwafurahisha nyie Simba mpaka afukuzwe.
Ah, wewe. Steve Barker yule yupo milele dumu milele daima. Yaani ule Simba Simba na yeye. Kwanza ni mwalimu ambaye anaipenda Simba. Ameingiliana na kacha ya Simba. Yaani mpira hili tunalopiga hivyo unaweza kumfukuza Steve Barker. Kwa kipi sasa?
Msikia eti Mchome anasema huyu kocha akicheza na Yanga anaonekana kama Guardiola, lakini akicheza na timu ndogo hamna kitu.
Kwa hiyo leo ile timu kubwa JKT
ndio timu ndogo, anasema leo hamna kitu.
Hamna kitu. Chuma moja ile. Mchome ni Yanga. Unaelewa? Yaani wao wamefukuza kocha wanataka kutupigia na sisi kelele. Sisi hatuko hivyo. Sisi Steve Barker mpaka amalize msimu, akishamaliza msimu tunafanya tathmini kwa sababu yeye hajasajili kaikuta timu kwa katikati, anaongezewa sasa wachezaji. Dirisha dogo kaongezewa watu. Dirisha kubwa anaongezewa watu wengine, anatengeneza timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora. Yule ndio Steve Barker. Umeelewa? Mechi tatu. Si ndio? Mechi tatu na Yanga tumemfunga moja, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi mbili.
Na moja mmesulumiwa.
Na moja tumesulumiwa. Ina maana tumemfunga mechi mbili kasuluhu mechi moja. Simba miaka mitatu alikuwa hajawahi kupata hata goli na Yanga. Lakini Steve Barker kaja tumepata goli ngapi? Tuna goli tatu, pointi 6, pointi 7. Maana ile ya Zanzibar ile washasema yenyewe ni goli. Kwa hiyo ile ni pointi 3. Ukijumlisha ya tatu za Muungano 6. Ukijumlisha na sare ya juzi. Kwa hiyo pointi 7 goli ngapi? Goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo sisi Steve Barker tuko naye, tunamaliza naye msimu na Kwa sababu huu bingwa mimi najua ni wa Simba.
Wa msimu huu.
Huu bingwa msimu huu ni wa Simba. Wewe utakuja kuniambia mimi. Yanga imechoka. Umeona timu zinataka kushuka daraja. KMC ulitarajia atacheza kwa upinzani na Yanga vile? Timu zinapotaka kushuka daraja zinakung'ang'ania. Yaani leo maiti ilikuwa imng'ang'ania mwoshaji. Sema mwoshaji kachana na kiwembe kanzu yake.
Ndio.
Shehe aling'ang'aniwa hapa, kang'ang'ania. Kwa hiyo maiti ilimng'ang'ania mwoshaji. Sema refari ndio alokuja kuamulia ule ugomvi kati ya maiti na shehe. Tumeelewa?
Steve Barker jibi atawafikisha kwenye nchi ya ahadi baada ya tathmini na kumpa
Yaani nakwambiaje, hatuna wasiwasi. Steve Barker kama tungekuwa tumeanza naye, umeelewa eh? Na kikosi hichi kilichokuwepo kaanza nacho msimu sasa tunaongoza ligi na hata kimataifa sasa ingine ingekuta finali tuwacheza sisi. Steve Barker kaingia kakuta kikosi cha aina gani? Tumefanya maboresho. Umeiona Simba hii? Ni mwalimu mwenye mbinu, ana akili nyingi. Kwa hiyo kocha wa Yanga kafukuzwa kutokana na uzuri wa Simba. Umeelewa eh? Kwa hiyo Steve Barker pamoja na Chama wake ndio alosababisha huyu bwana afanye nini? Afukuzwe.
Chama walisema mzee, neno moja kwa kumalizia malizia.
Chama na miaka 17 sasa. Mimi niliwaambia mliba iPhone. Sasa iPhone kwa kawaida ukiichukua sehemu uwe na Apple ID ili uflash vitu vile ufute uingize vya kwako. Umeelewa? Kwa hiyo Apple ID walikuwa hawana, lakini baada ya kuirudisha wenyewe Apple ID yao wameitia, Chama anafanya kazi. Tena Chama amerudi yule yule wa Chama wa 19, 18, 19 ndio Chama huyu. Tena amezidi kuongezeka ubora. Ile acrobatic ushawahi kuiona kwenye ligi hii?
Niliona inapostiwa na watu wakubwa huko, inaweza kuwa goli bora hiyo.
Watu wakubwa. Lile ni goli bora la msimu. Umeelewa? Angalia assist anazotoa Chama, ni assist anazotoa mchezaji mmoja wa Uganda yule. Mpaka avizie mabeki wapanue wamwachie uwazi ndio apitishe assist. Chama anapitisha katikati ya mabeki. Si umeelewa? Yule ndo Clatous Chota Chama. Kwa sisi hatuna wasiwasi. Chama tunaye, tunatamba naye. Steve Barker tunaye, tunatamba naye. Wao mwalimu wao wamemfukuza, wasituingilie kwa mwalimu wetu. Lakini najua aliyesababisha mwalimu afukuzwe ni Steve Barker. Ndio kamsababisha mwalimu mwenzie afukuzwe pamoja na Clatous Chota Chama. Ndio alosababisha mwalimu afukuzwe.
Nikushukuru.
Asante sana.
Kinachotakiwa tu watulie, wafanye usajili vizuri, wajaze mapengo. Siona hata kule Simba nako vile vile nao wamefanya usajili wa kinazi na vile. Maana nimeona hata Kibabage yule haipo vizuri. Yaani Simba kama wanataka wakae vizuri watafute namba 3 haswa. Sawa, wa kukabiliana na mashindano yote ya Afrika, lakini kwa Kibabage bado Simba.
Ile winga yako ya kushoto Libasse Gueye yule Msenegal anafunga goli la kwanza, bado mapenzi yako yapo na yeye anastahili kucheza Yanga yule.
Nimekwambia wakati mnamsajili nimekwambia yule ndo mchezaji, yule mimi ndo mchezaji wangu. Sawa? Naweza kama ndo nataka kuchukua Simba nisichukue kishabiki kwa sababu mwaka huu mmoja hatakuwa sio kama kimapenzi sana kule Simba, hapana. Bado atakuwa na hamu ya kucheza sehemu nyingine na atacheza mpira kama ule anaocheza. Lakini sio wachezaji wa Kitanzania ambao wamebobea katika mapenzi. Unaelewa?
Mwaka huu imekuwa tofauti na miaka iliyopita. Kwa Simba Sports Club mmechukua alama 2 tu na mmepokonywa kikombe na Simba mikononi mwenu. Kuna namna sasa mmechoka kidogo kwa Simba ambaye kidogo hivi sasa anaonekana amekuwa bora.
Uchokaji upo. Uchokaji ni kwamba usajili tuliokuwa tumefanya ni usajili mbovu. Sawa? Usajili tuliofanya ni usajili mbovu. Lakini sasa kwa Simba wananukuu kwamba Yanga mbovu. Lakini Yanga mbovu ndo inaongoza ligi. Sawa? Yanga mbovu hiyo ndio ambayo inatoka draw na Simba. Maana Yanga mbovu Simba anatakiwa mumfunge ile Yanga mbovu. Lakini kama Yanga mbovu bado wewe una mfupa unakushinda na timu ile unavyoiona na usajili wao waliofanya Yanga Afrika. Sidhani kama mwakani watarudia kufanya makosa kama yale. Sidhani. Kwa sababu wanajifunza kitu kupitia ligi yetu, wanajifunza. Inabidi lazima wafanye usajili mkubwa na usajili wa wachezaji wenye hadhi ya kuchezea Yanga. Sawa, mpaka pata tetesi kuna mchezaji huyu Mrundi yule ambaye alichezea nini Elmerek ya Sudan nini El Hilal au Mrundi hivi wanamuita nani sijui, jina lake nimelisahau. Liko gumu gumu jina lake.
Unaona bwana?
Gurumugisha.
Ehe, sasa hilo jina sunalija Gurumugisha. Lakini mchezaji ni mzuri. Kama Yanga watatupa karata yao pale, watakuwa kitu ambacho kinachoeleweka ndani ya Yanga.
Kocha aende au akafanya yeko.
Kocha aende tu. Kocha hana msamaha. Sawa eh? Kocha kwa Yanga hana msamaha, aende. Kwa sababu hata ile timu yake anayopanga, unaona timu zake anayopanga ya kina Mwenda, bado unang'ang'ania yule yule Mwenda, bado unang'ang'ania yule yule Mwenda. Ushaelewa? Kwa hiyo atabadilika lini yule? Yeye ni safari tu. Sababu sisi hatutaki mpira kujia, tunataka mpira wa kushambulia. Ushaelewa? Tunataka mpira wa kushambulia. Sio na Simba nao unacheza nao unajiami. Simba nao unajiamini nini? Si unaona mpira kipindi cha pili kucheza Yanga? Pale kama dakika 7 tu. Yule Mwarabu angeongeza tu basi tulikuwa tayari tuondoke la tatu. Sababu Yanga walikuwa tayari wana hamu. Wana utaka utatoa au utoi. Ndivyo walivyocheza kipindi cha pili. Na utatoa utoe. Yanga wazuri. Yanga wako bora zaidi ya Simba. Yaani Yanga ni wakubwa mbele ya Simba. Sawa eh?
Ubingwa unauona.
Ule pale ubingwa. Nani atachukua ubingwa? Ubingwa si ule pale nauona. Yaani wewe mechi yako jana ilikuwa ndio kuchukua ubingwa, ndio ile ya jana. Ungeshinda jana, wewe ulikuwa unakuhitaji tu. Mimi nisipoteze basi mechi ya pili wewe unaongoza jahazi na ukiongoza juu pale kwa sababu wewe una hamu ya ubingwa. Simba, eh? Wasingetoka pale juu, ingekuwa ngumu kupapachua. Lakini kwa hali ilivyo, haijifichi. Yanga bingwa.
Basi mimi nikushukuru.
Inshallah. Nakutakia heri.